Karibishe, karibu. Nataka tuweze kuona jinsi gani ya kuweza kuunganisha betri 4 zenye 12 volts kila moja katika mashine ambayo uwezo wake ni volti 24 kama inavyokuwa inaonyesha hapa ubaoni. Hii hapa ni mashine ambayo uwezo wake ni volti 24. Na kama tunavyokuwa tunaona hapa, hizi ni idadi ya betri ambazo zinaonekana ziko 1, 2, 3, 4. Sasa ni jinsi gani tutakavyoweza kuziunganisha ili zote ziunganishwe katika mashine ambayo uwezo wake ni 24 volts. Kabla hatujaweza kuunganisha, kuna vitu vifuatavyo ambavyo inatakiwa uvifahamu. Kwanza, zipo njia tatu za uunganishaji wa beti katika mashine ya kuchajia ambazo ni: ya kwanza ni series connection. Series connection. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili inaitwa ni parallel connection. Na ya mwisho inaunganisha hizo mbili ambayo inaitwa series parallel connection. Kwa hizi ndizo njia tatu za uunganishaji wa beti katika battery charger ama mashine ya kuchajia betri. Sasa kama unavyokuwa unaona hizi njia zipo tatu, lakini ukiona main zipo ngapi? Zipo hizi mbili ambazo ni series na hii parallel. Hii series parallel inaunganisha hizi main mbili. Kwa maana basi tutambue kwamba kupo kuunganisha beti katika series na kupo kuunganisha beti katika parallel. Sasa basi tuone kuna vitu viwili ambavyo tunatakiwa vizingatie. Kuna kitu kinaitwa current na kitu cha pili kinaitwa voltage. Hivi vitu viwili huna budi kuvifanyia kazi, kwa maana kwamba kuna wakati unapokuwa unaunganisha beti katika mtindo wa series. Let's say series. Je, unapounganisha beti katika mtindo wa series inakuwaje? Current inakuwaje na voltage inakuwaje? Tunapounganisha beti katika mtindo wa series, voltage huwa inaongezeka, inaongezeka, inaongezeka. Voltage huwa inaongezeka beti unapokuwa unaziunganisha katika mtindo wa series, ila current huwa inakuwa constant, kwa maana ina depend kwamba je, una betri zenye uwezo kiasi gani. Let's assume kama betri zetu let's say ni 50 AH. Kwa kama hizi betri kila moja ni 50 AH, basi itaonekana 50 AH moja tu, pamoja na kwamba ziko nne. Tofauti na voltage, kwamba voltage tukiunganika katika mtindo wa series itakuwa ni 12 jumlisha 12 jumlisha 12 jumlisha 12. Kwa ina maana itakuwa jumla ya volti 48 kama zitaunganishwa katika mtindo gani wa series. Lakini current kama zitaunganishwa katika mtindo wa series ni kwamba itasomeka current ya betri moja, kwa maana kama hapa itasomeka 50 AH, hapo 50 zitakuwa ziko nne, itasomeka hii moja. Je, inakuwaje tukiunganisha katika mtindo wa parallel? Ehe, naomba tuweze kuona inakuwaje kama tutaunganisha katika mtindo wa parallel. Katika mtindo wa parallel current inakuwaje na voltage inakuwaje? Upande wa current Inakuwa ni kinyume. Ukiona kule katika series ilikuwa current inakuwa constant, voltage zilikuwa zinaongezeka. Huku ukiunganisha katika mtindo wa parallel current zinaongezeka. Current zinaongezeka, voltage zinakuwa constant. Kwa maana ipi? Kwamba kama tulivyoassume kwamba tuna beti zetu zenye 12 volts kila moja na current yake ama uwezo wake ni 50 Ah. Kwa kama tutaunganisha katika mtindo wa series, kitakachoonekana ni kwamba voltage itakuwa ni sawa sawa na volti 48, current itasomeka 51. Hii ni mtindo gani? Mtindo wa series. Huu ni mtindo wa series kwamba voltage kwa hizi beti zetu nne basi itakuwa ni 12 jumlisha 12 jumlisha 12 ambayo tutapata jumla volti 48. Current haitakuwa 50 ongeza 50 ongeza 50, basi itabaki 50 hii moja. Wakati katika parallel tukiunganisha beti zetu zile zile nne katika mtindo wa parallel, huwa parallel katika mtindo wa parallel huwa voltage itapatikana ya betri moja tu. Kama itaonekana kama kuna betri moja itakuwa na jumla ya volti 12, lakini current itaongezeka, kwa maana current itakuwa ni 50 tujumlisha 50 tujumlisha 50 ambayo itakuwa ni 50 AH mara 4 ambayo ni sawa na AH 200. Tumeona pale kwamba current zinaongezeka katika mtindo gani? Mtindo wa parallel, wakati voltage zinakuwa constant, na katika mtindo wa series voltage ndio zinaongezeka na current zinakuwa constant. Basi baada kuona hizo njia tatu na vile vile kwa namna kama zikiunganishwa katika series inakuwaje na ikiwa zimeunganishwa katika parallel inakuwaje. Sasa tuna uwezo wa kuunganisha beti zetu katika mashine. Tutambue kwamba mashine yetu uwezo wake ni volti 24. Na kwa maana nyingine sasa, kama hizi beti tukiziunganisha katika mtindo wa series, kitakachotokea ni kwamba itakuwa jumla ya volti 48 na uwezo wa mashine ni volti 24. Kwa maana nyingine basi tutakachotaka kufanya ni kuunganisha beti mbili katika mtindo wa series na zingine mbili katika mtindo wa series, ambazo hizo mbili mbili zitakuwa zinatupa volti jumla 24 kama ifuatavyo. Tutaunganisha hii betri yenye kuna positive na negative, negative and positive. Kwa huyu negative na positive tutawaunganisha, hatimaye itakuwa inabakia negative pembeni na positive pembeni. Kwa kama tutapima kati hapa na hapa tutapata jumla ya volti 24. The same applied hata upande wa hizi beti mbili zilizobakia tutaziunganisha katika mtindo wa series, kwamba kama tutapima kati ya terminal hii hapa na terminal hii hapa, jumla ya volti tutakazopata ni volti 24. Sasa kwa maana hiyo basi hizi ndizo saketi mbili tutakazoweza kuziunga moja kwa moja upande wa mashine yetu ambayo itakuwa imeenda sambamba na uwezo. Kwa maana hii negative itatoka moja kwa moja itaunga pale, na hii positive itatoka moja kwa moja itaenda kuunga pale. Sasa upande wa hizi beti mbili zilizobakia tunaweza kuunganisha kwamba hii tukaiunga kwenye positive ya pale, na hii iliyobakia tunakuja tunaiunga katika negative ya upande wa pili. Taitoa, tutapishanisha, then tunakuja tunaiunga. Kwa hiyo kwa kifupi, Kwa kifupi, mchoro wetu utaonekana kama unavyokuwa unaonekana hapo ubaoni, kwamba hapo tayari tunakuwa tumeshaunganisha hizi betri zetu nne tumeweza kuziunganisha katika mashine ambayo ni 24 volts. Asanteni. Kwa wakati wote pale labda utakapotaka kuona na labda utakuwa na swali, basi tembelea katika YouTube utaona Davis Nkoba, basi utaweza kuona haya mambo, na kama utakuwa na swali unaweza ukatukia swali lako pale, nitaweza kukusaidia. Karibu sana.